Tuko katika kongamano hili la Monitoring, Evaluation and Learning. Kwa lengo kwanza ni kushiriki katika kongamano, lakini sambamba na kongamano hili kama idara ya menejimenti ya maafa tumekuja na jambo ambalo ni maonesho, kutoa bidhaa zetu ambazo tunashughulika nazo kama idara ya menejimenti ya maafa. Nazo ni lengo maalum ni kwa sababu ya kuweza kujulisha umma, kuhabarisha pamoja na kufundisha namna ya kukabiliana na maafa. Moja kubwa ambalo tunakwenda nalo katika mkutano huu, utakumbuka mamlaka ya hali ya hewa nchini imetoa taarifa ya utabiri wake kwa msimu wa Oktoba Disemba katika msimu wa mvua za vuli, kwamba kuna uwezekano mkubwa wa mvua za El-Nino zinaweza zikawa juu ya wastani, na katika kiwango hiki cha mvua za wastani inaweza ikasababisha mafuriko, na mafuriko yanakwenda na matokeo mbalimbali ambayo yanaweza kusababisha ama majanga au maafa katika jamii yetu. Hivyo na sisi tukaona kwamba pamoja na hatua ambazo zimetolewa na serikali, kwa maana ya kwamba serikali imetoa elimu kwa umma, imezungumza na vyombo vya habari kwa maana ya kuwafikishia wananchi, lakini pia na mkakati wa taifa wa kukabiliana na madhara yanayoweza kutokana na mvua hizo za El-Nino. Sasa sisi tukaona ni kwamba ni bora tukawa proactive, tukatoa elimu sambamba na mkutano huu ambao unaendelea kwa maana ya kongamano la Monitoring, Evaluation and Learning, na wananchi pia wakapata fursa ya kupata nini tunachokifanya. Sisi kama ofisi ya Waziri Mkuu, kwa mujibu wa ibara ya 52 ibara ndogo ya kwanza, ya pili na ya tatu, ni jukumu letu kwa umma kwa maana ya kwamba ya kuratibu shughuli zote kubwa za kiserikali, ambapo hapo moja kwa moja utaona kwamba katika kongamano hili la pili la Monitoring, Evaluation and Learning, sisi ni muhimu tukawafikia wananchi, tukawafikishia madhara yanayoweza kuwapata, lakini pia tukawapa na tahadhari ambazo zimetolewa na taasisi nyingine za kitaifa, kimataifa, pamoja na idara, taasisi mbalimbali zilizo chini ya serikali hii. Kwa hiyo sisi kama idara tumeona ni muhimu tufanye jambo hilo, muhimu sana kwa wananchi. Na utagundua kwamba katika tangazo la mamlaka ya hali ya hewa mikoa 14 itakabiliwa na mvua za El-Nino ambazo kwa uchache Arusha ni miongoni, Arusha, Manyara, Kagera, Mwanza, Shinyanga pamoja na maeneo ya Dar es Salaam na ukanda wa Zanzibar. Kwa hiyo tunaliona kwamba hili ni tatizo ambalo kiuhalisia ni muhimu sana sisi tukaja na mpango wa elimu kwa umma. Na hapa tumeanza na wananchi wameshapelekewa mpango ambao utawawezesha wao kukabiliana katika ngazi ya kuanzia kamati zetu ambazo zipo katika kamati ya taifa, kamati ya mkoa, kamati ya wilaya, lakini pia kamati ya kata na kijiji na mtaa, ili waweze kuchukua hatua madhubuti za kukabiliana na hali hii endapo itatokea. Kama nilivyotangulia kusema, huu ni utabiri na utabiri unaweza ukatokea, unaweza usitokee, lakini sisi tumejipanga ipasavyo kuhakikisha kwamba madhara yatapokuwa yametokea katika kukamilisha mzingo wa maafa, sisi katika masuala haya ambayo ni ya asili hatuwezi wakati mwingine kusema kwamba tunaweza tukayazuia. Yasipozuilika ina maana yametokea, ni kukabiliana nayo. Kama yatakuwa yametokea tunakabiliana nayo, tunakamilisha mzingo wa maafa, tunarudisha hali katika mahali pake. Na hapa ndo linakuja suala la kufanya tathmini, ufuatiliaji na tathmini na kujifunza yaliyotokea. Ndo mkutano wetu unavyokuwa unaendelea. Huu ni mkutano muhimu sana, ni lazima tuliweka katika mtazamo huo na jamii ijue kabisa jambo linalofanyika hapa sio la idara moja, sio la serikali za mtaa, wala sio maeneo fulani, ni suala la kitaifa ambalo kimkakati inabidi lifanyiwe kazi kwa uzito wake na kwa mawanda mapana kabisa ya kuweza kuwawezesha wananchi kuishi katika mazingira ambayo ni salama salimini. Lakini jambo la msingi zaidi ni kwamba Watanzania ambao ndo wananchi wanapaswa kuchukua tahadhari. Tahadhari ni kwamba tuna mifumo ambayo inatuzunguka. Kuna watu ambao wanaishi katika maeneo ambayo ni hatarishi. Sasa ni wakati mwafaka wa kuchukua Hatua za tahadhari kuondokana nayo. Kuna watu ambao miundombinu imeharibiwa ama miundombinu imeingiliwa na shughuli zao za kawaida. Ni wakati wa kuisafisha na kurejesha mazingira yale yanayowazunguka katika mfumo wa kawaida. Mfano, tuna mitaro ya maji ya mvua, wakati mwingine imejaa taka. Tuna mitaro ya maji ya mvua, wakati mwingine tumeingilia katika shughuli za kibinadamu. Basi turejeshe hizo shughuli, kila taasisi, kila wananchi walipo katika maeneo yao, ili tuhakikishe kwamba hata kama mvua zitakuwa zimenyesha zipite katika mkondo uliokusudiwa na maji yaweze kwenda yanakoelekea. Lakini pamoja na mvua hizi, ikumbukwe kwamba ni wakati mwafaka wa kuzitumia hizo mvua zitakapokuwa zimenyesha kama fursa, kwa sababu zinaweza zikasababisha maji ambayo yanaweza yakavunwa kwa ajili ya kiumwagiliaji labda hapo baadaye, lakini maji haya yanaweza yakakusanywa katika marambo ya kunyweshea mifugo yetu. Lakini tunahitaji maji mengi sana ambayo yanatembea ama juu ya ardhi ama chini ya ardhi, yanaweza yakavunwa ili kuhakikisha kwamba hizo mvua zinaondoka, lakini sisi tunatumia bidhaa itokanayo na mvua kama mtaji wetu kwa shughuli za baadaye.